Leo tukiwa hapa na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati alipenda kuzungumza na wanachama leo juu ya mambo kadha wa kadha. Basi nasi Msuya TZTV tumemtembelea katika mazingira yake ya kazi siku ya leo na ana mengi ya kuzungumza nanyi. Basi haya ni machache tu ambayo tumeweza kupata ili tuweze kuona ni yapi ametuandalia siku ya leo. Mwenyekiti wa chama, karibu uweze kuzungumza basi na wanachama.
Asante sana, karibu sana Bwana Msuya, afisa habari wangu. Mimi nikukaribishe katika mazingira yetu haya ambayo tunafanyia kazi hasa hasa wakati wa weekend tukijishughulisha na masuala ya ujasiriamali. Leo mimi ninaomba nizungumzie jambo moja tu kubwa. Awali ya yote, kwanza niwashukuru sana ninyi viongozi wa TAPSHA, akiwemo mwenyekiti wetu wa TAPSHA Bwana Joseph Bahi pamoja na makamu wake Bwana Msuya ambaye pia wewe ni makamu wake, pamoja na wajumbe wote wanaounda kamati ile ya uongozi wa TAPSHA. Mara nyingi na mara kadhaa mimi mwenyewe nimeshuhudia ni kwa namna gani mmejitoa katika kundi hilo la walimu wakuu kuhakikisha kwamba walimu wanapopata matatizo ya kiafya, wengine wanapata ajali, wengine wanaugua kwa kipindi kirefu, huwa mnafanya organization yenu, mna organize jinsi ya kuwasaidia walimu wenzenu, lakini mkiwa mnadili sana na walimu wakuu. Sasa mimi leo ninaomba nitumie fursa hii kuzungumza na walimu wote wa halmashauri zetu zote mbili, halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya ya Babati. Mimi niombe sasa, TAPSHA mmetupa mwongozo ni kwa namna gani sisi walimu tunatakiwa tusaidiane. Mara nyingi, na mimi huwa sipendi sana, mara nyingi huwa tunaweza kuwajulia wenzetu kipindi cha msiba, mwalimu amefariki, kipindi kile tutatoa michango ya aina mbalimbali, tutatoa pole ya aina mbalimbali. Mimi ni washauri na mimi ni miongoni mwa walimu. Mimi ningeomba walimu wote bila kumjali mwalimu mkuu, bila kumjali mkuu wa shule, bila kumjali mwalimu wa kawaida ambaye anafundisha darasani. Mimi ni waombe walimu wa wilaya yetu ya Babati, embu tuungane kwa pamoja katika suala hili la ugonjwa. Wenzetu wengine wanaugua hatuwajui, wengine wanahudhuria kliniki ya homa ya ini, wengine wamepata ajali, wamevunjika viungo vyao mbalimbali katika miili yao, wanaenda kliniki ya kina baba. Wengine wanaugua ugonjwa wa sukari ya kupanda, sukari ya kushuka, wengine wana shinikizo la damu, wengine wana presha ya kupanda, presha ya kushuka, wengine wameugua kwa kipindi kirefu kutokana na magonjwa mbalimbali tunayojua na tusiyojua katika dunia hii. Lakini mimi niombe na nitoe rai kwa wilaya zetu hizi zote mbili za halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya ya Babati, embu sasa tuwe na connection ya namna moja ya namna ya kusaidiana sisi walimu. Sisi ni kundi kubwa sana. Walimu tungeamua kusaidiana tunapokuwa kwenye matatizo, hasa matatizo ya ugonjwa, matatizo yanayotokana na ajali, tungeweza kufanya jambo kubwa bila kumtegemea mtu yoyote atusaidie. Angalia leo wanajeshi wana muungano wao na wana ushirikiano nao wao, wakipata mwenzao akipata shida wanajitokeza wanamsaidia. Embu sisi walimu, viongozi wetu wa TAPSHA wao wametuonyesha mwelekeo, na mimi ni waombe viongozi wa TAPSHA sasa tuangalie walimu wenye matatizo makubwa makubwa katika wilaya yetu, wale wanaohudhuria kliniki, wale ambao wako mahospitalini. Wengine leo utakuta mwalimu wa kawaida tayari yuko Benjamin Mkapa, hatumjui. Mwingine yuko KCMC, mwingine yuko Muhimbili, wengine wanakumbwa na magonjwa mbalimbali, wanahitaji kusaidiwa. Embu tupanue wigo, walimu wakuu watupe taarifa hata kule mashuleni kupitia wawakilishi wetu wa matawi wale wa CWT, watupe ni kwa namna gani, hata kama chama hakitasimama kumsaidia mtu mmoja mmoja, angalau tutengeneze namna ya sisi walimu kuwa na muungano wetu wa namna moja ya kusaidiana katika kipindi hiki cha ugonjwa.
Kipindi cha ugonjwa ni kipindi ambacho mwalimu anayeugua anatakiwa kupewa faraja ya pekee, kwenda kuangaliwa, kwenda kusalimiwa, kujuliwa hali, akikwama tunamchangia. Mimi najua hata tukichangia 500 500 leo tunamsaidia mwenzetu.
Hakika.
Mimi niwashukuru, nikushukuru wewe pekee Msuya kwa kukubali kujitoa. Umeendesha pikipiki kutoka ukanda wetu wa juu Bashnet mpaka Secheda kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi la kujaza zile fedha zinazohitajika kwa ajili ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Duru ambayo alipata ajali ya pikipiki, yupo katika hospitali ya KCMC Moshi.
Labda pengine pamoja na kongole hizo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kuona na wenyewe umeweza kukiri kwamba hakika wanaopata shida na matatizo kama haya sio walimu wakuu peke yao. Hii imejitokeza tukaonekana vinara tunafanya kusaidia walimu wakuu kwa sababu kuna uongozi wa TAPSHA ambao unashughulika na walimu wakuu. Lakini ni hatua gani hasa kama mwenyekiti wa chama zichukuliwe ili kuweza kuwaunganisha walimu wote bila kujali vyeo vyao, kujali nafasi zao, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja, kwa sababu nilipata habari kwamba tofauti na mwalimu mkuu anayeumwa sasa hivi hospitali, wako walimu wengine pale Dareda Mission, yupo mwalimu anaumwa, hali yake sio nzuri, yuko Benjamin kule. Wako walimu wengine hata tuwajui, lakini wana hali mbaya. Mi nafikiri sasa ni wakati wa kutangaza ushindi katika uhai kuliko zaidi kutangaza ushindi katika kifo kwa kuchanga pesa nyingi zaidi. Walimu wako wengi, namna ya kuwafikia na kuweza kujua shida zao. Ni vipi utawaunganisha au ni vipi utashauri ofisi ya elimu ili iweze kuwaunganisha walimu wote wawe kitu kimoja na kuwe hata na jambo la kuweza kuwasaidia kipindi wanapata shida kwa dharura kwa haraka zaidi kuliko kurandarana na kumangamanga kama hivi kwenda kila sehemu kutafuta namna ya kuweza kuokoa maisha ya wenzetu. Ni namna gani unaweza kushauri hapo?
Mimi ushauri wangu kwanza, nirudi kwanza kwa walimu wakuu. Jambo la kwanza kwa wakuu wa shule za msingi na shule za sekondari, kitu cha kwanza unajua ni taarifa. Ukipewa taarifa, ile taarifa unaweza ukaifanyia kazi na unaweza ukajua ni namna gani sasa tunaweza tukamsaidia huyu mwalimu. Lakini mimi niombe ofisi zetu ya afisa elimu sekondari na afisa elimu msingi. Kwanza kuna magonjwa yale ambayo mwajiri kama mwajiri anatakiwa alipe. Sasa mimi niombe kwanza afisa elimu wa msingi na sekondari, wao ni viongozi wetu. Sisi ni kama kusema mama na baba. Sasa sisi ni watoto. Watoto lazima wapate malezi bora kutoka kwa wazazi. Sisi, mimi kama mimi namchukulia afisa elimu kama kiongozi wangu mkuu ambaye ndiye atakayenipa dira ya namna gani tunaweza tukamsaidia mtumishi mwenzetu au mwalimu mwenzetu. Leo hii kama mwajiri ametekeleza sehemu yake, kama mlivyofanya nyie TAPSHA, mwajiri ametekeleza sehemu yake vizuri. Baadaye tulipoona upungufu wa sehemu hiyo, leo tunakuja kwa wadau. Wadau tunawaeleza kwamba mwajiri ametekeleza hiki, kuna pungufu hii. Leo tunaweza tukafanyia kazi vizuri. Hata tunapochangia hii, mimi naona ni sehemu ya sadaka kubwa sana katika maisha yetu.
Amen.
Leo hatuwezi kuona kwamba unaweza ukasema mimi bora na rafiki yangu unaweza ukamnunulia pombe, mwenzako yuko hospitalini anapata shida, wewe unacheka, unafurahi, unaenjoy na watoto wako, mwenzako yuko hospitalini. Ya Mungu mengi, maisha haya ni maisha ya muda mfupi sana katika dunia hii. Ndio maana tunasema kusaidiana ni jambo la heri kuliko kumsaidia mtu ameshafariki. Wewe leo unapeleka kitu pale, unapeleka ya kazi gani? Wakati alipokuwa anaumwa hospitalini, hata Biblia inasema dini iliyo safi ni ya kwenda kuangalia wagonjwa, kuwatembelea yatima na kuwaona wajane na kuwasaidia.
Ndiyo.
Lakini leo hii tunapoteza hiyo dhana kubwa ya Biblia. Mimi niombe tutengeneze utaratibu. Mimi najua tutengeneze utaratibu. Mimi kama mimi nitajitahidi kuonana na maafisa elimu, kwa sababu tayari sasa hivi katika timetable ya mwaka huu, mimi kama kiongozi mkuu wa chama nimepanga kuwa na kikao cha maafisa elimu wa sekondari, halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya sekondari hivyo hivyo, Maafisa utumishi hivyo hivyo, wale wa TSC hivyo hivyo. Tutakaa kama kamati kujadiliana mambo mbalimbali ya walimu, na tayari hiyo nimeshaweka kwenye budget na inafanyiwa kazi. Mwezi huu wa 11 kabla ya mitihani ya taifa tutakuwa na budget ya namna hiyo, ili kuhakikisha kwamba tukae, tukikaa na waajiri, tukikaa na wale watumishi ambao wanamhudumia mwalimu, tutatengeneza namna iliyo nzuri, kwa sababu kama sheria inasema mwalimu huyu anapougua kwa kipindi hiki anapaswa alipiwe matibabu na mwajiri, atekeleze wajibu huo. Lakini tukiona mwajiri ametekeleza sehemu yake, mwenzetu bado yupo katika shida kubwa, sisi kama walimu wote, ni shauku yangu tumsaidie kama sehemu ya sadaka, kuliko unapoenda kulia siku ya msiba. Leo anaumwa hulii, unatakiwa leo anapoumwa ulie ili apone arudi kwenye majukumu yake, kuliko kumlilia siku unaenda kumzika mwenzako. Hilo ndilo ninalotaka kulisema.
Aha, basi mwenyekiti, tunashukuru sana kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza nawe na kuweza kuongea mawili matatu juu ya umoja huu. Lakini si tushukuru tu kwamba tunao viongozi wa halmashauri ambao wanatusapoti, wanatushika mikono katika shughuli mbalimbali, matukio kama haya hawatuachi nyuma kabisa kabisa kabisa, na imefikia hatua mpaka idara nyingine, idara za fedha wanatusapoti, yaani wanaona wale wadau wetu ambao tunakuwa nao karibu kufanya shughuli nayo hizi za hapa na pale, kuhakikisha kwamba shughuli nzima za kielimu zinaenda vizuri, wanakuwa na sisi. Lakini pia kama ulivyoona kwamba sio sisi tu peke yetu ambao tunahitaji msaada kama wakuu wa shule, maana upo uongozi ambao unasababisha mpaka wakuu wa shule tukafanikiwa. Sasa kunatakiwa nguvu kubwa sana kuweza kutujumuisha pamoja na kuweza kuwasaidia walimu wote wa wilaya Babati kwa nguvu zetu sisi wenyewe kama walimu. Labda kwa nafasi ya mwisho kabisa, unaweza kuambia nini sasa walimu katika wito huu mzima wa kuweza kusaidiana?
Mimi ni waombe na mimi nitakuwa mstari wa kwanza kama kiongozi. Pale ambapo mwenzetu anakumbwa na tatizo la ugonjwa au ajali au amekumbwa na kadhia kubwa inayoweza kuathiri system yake ya ufanyikazi kazi katika utumishi wake, mimi naomba tuwe mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba tunawasaidia wenzetu ili waweze kurudi katika hali ya kawaida. Na nitoe rai kabisa kwa viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, maafisa elimu wetu wa sekondari na msingi, watuunge mkono huu mfumo ambao tuko nao sasa hivi. Tunapoeleza jambo wanalifanyia kazi, na mimi nawaomba wao kama viongozi watupe dira kwamba hili jambo tunatakiwa tulifanye namna hii, tulifikishe sehemu ambayo ni nzuri, kwa sababu sisi tunawategemea wao kama wazazi wetu tunapokuwa katika utumishi wa umma, na heshima kubwa ya uongozi ni kuwajali wale ambao wanawaongoza.
Basi mwenyekiti, nikushukuru sana, lakini shukrani zangu za pekee kabisa ziende katika chama cha walimu ambao wamekuwa wakijitahidi sana katika matukio ya kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wako kwenye matatizo. Tumeona michango yenu pale inakuwepo na hakika walimu wanafarijika sana, lakini shukrani za pekee kwako wewe mwenyekiti wetu ambao umekuwa mstari wa mbele kupitia chama, hata pale ambapo kinakuwa hakifanyi kwa uharaka, umekuwa ukijitolea peke yako kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Hata katika michango tunakuona kule unapambana sana kuhakikisha kwamba walimu wako wanakaa katika mazingira mazuri, na huu ndio uongozi ambao tunataka, uongozi ambao unakuwa mbele kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa na wanachama wako wanakaa katika hali nzuri kabisa. Nikushukuru kwa wakati wako, basi utusaidie wakati mwingine tunapokuhitaji katika mahojiano kama haya, ili wanachama waweze kusikia yapi hasa umewaandalia na kuweza kuwapa faraja katika matukio kama haya ya muhimu kabisa. Nikushukuru sana mwenyekiti, asante.
Asante sana.